Maisha yako, acha kunifuatafuata, acha kunifuatilia fuatilia.
Moto uliteketeza nyumba za kijiji, kilio kikapotea katikati ya giza. Kibanzi kilipoanguka ardhini, kimya kikazaa mauti. Watoto wakalia kwa hofu, wazee wakainua macho mbinguni. Hakukuwa na njia ya kuokoa maisha. Laana ilitawala kila kona. Walionywa usiingie msituni usiku.
Wewe umpatwa na nini?
Yaani wewe acha bwana Kamila. Basi cha ajabu yule mzee mao akanitia katika mpembe. Akafanya pap pap akanitupa. Nilipodondoka nisikia uliza. Akanitia tena. Ai, nakwambia wenyewe wewe uhadisie tu uone wewe ndugu yangu wewe, yani hapa sasa kuongea sina.
Huyo mchawi yupo wapi? Mbona haonekani hapa? Na unaendelea kukimbia kimbia tu, yani kijiji kizima kuone kama chizi.
Unataka kujua? Kama kwenye video yani wewe uambiwe tu usije ukaona hivi. Na ungeona wewe sasa hivi ungesema kweli bwana haki yako kukimbia, nakwambia kwa Mungu natuma, nakwambia wewe.
Wewe unayoyazungumza upo serious au ndo mibangi imesha kuzuzua?
Nilichokiona pale tu kinatosha. Sawa?
Nanguma Nanji akasimama peke yake, akiwa na moyo wa kupambana. Akainua mwanga dhidi ya giza, kupigania maisha ya watu wake. Mapambano yakatikisa msitu, ardhi ikalia kwa maumivu, lakini tumaini.
Malonge Nyangonenga huyo. Haya, habari ya sha yenu mama, habari yako? Ah, Buli rafiki yangu, leo nimakuja, sikuja kwa ubaya, nimekuja nimalifanyia kazi lile jambo nalo lisungumzaga kila siku. Nimakwenda kwa Nanguma, nimakwenda nimarudi na mwafaka nzuri kabisa. Hey, kwa kifupi lile jambo nanitumaga nimelifanyia kazi. Malonge ishiga ni Malongo mwe mama mama ay, Malonge mama nisaidie kidogo. Huyu Malonge atakwenda kuniumbua huyu Malonge. Ah, huyu Malonge ataniharibia mambo yangu, yataenda kusema kweli huyu Malonge. Malonge nani Malonge? Ah, ni wile mwaka guno. Ukisikia mtu mzima anazalilika ndio leo, lakini Wachawi tuna kawaida yetu, hatuna kushindwa. Huyu Malonge nitajua nitamfanya nini. Koja kale mwana chibalo chipete, nitamteleza kimya kimya. Konda limamba nde anataka kuleta mambo ya ovyo.
Mzee, yani afadhali nilivyoonana na wewe leo. Habari ya kumtisha ndugu yangu, habari ya kumtisha ndugu yangu, mzee nakwambia. Wewe unakuja unamsema sema unamsema sema, wewe unahusiana na nini na sisi? Yule dada yangu mimi, yule shemeji yangu mimi. Wewe una udugu na sisi? Wewe umechangia nini katika familia yetu? Hasa mzee nakwambiaje? Wewe jifanye iko kipara chako iko. Iko siku nitakiwasha moto. Sasa we subiri.
Kijana, we bado ni kijana mdogo sana. Jambo usilolijua ni sawa sana usiku wa kiza.
Mzee jiangalie, tunakuheshimu. Endelea hivyo hivyo, tusitake tukuvunjie heshima. Sasa mdogo wangu kitachomkuta, basi na wewe kitachokukuta hivyo hivyo. Sasa kama kijana mdogo tutajuana huko huko. Mimi si kijana mdogo, kijana mdogo, kijana kidogo yani.
Watoto wakalia kwa hofu, wazee wakainua macho mbinguni. Hakukuwa na njia ya kuokoa maisha. Laana ilitawala kila kona. Walionya usiingie msituni usiku.
Kwa mwanao?
Ndio, tena kiliniuma sana. Na sasa Nanguma nitamuonesha. Kama mkawakula sasa, majibu utayapata.
Moto uliteketeza nyumba za kijiji, kilio kikapotea katikati ya giza. Kibanzi kilipoanguka ardhini, kimya kikazaa mauti. Watoto wakalia kwa hofu, wazee wakainua macho mbinguni. Hakukuwa na njia ya kuokoa maisha. Laana ilitawala kila kona.
Ongea naye basi mwanamke mwenzio.
Kwa nini mume wangu na matatizo gani? Tumetoka tulikotoka twende kwa mama Mdodo. Mama Mdodo ni huyu hapo. Na wewe ndio kichwa cha familia. Unaniambia vipi nimwambie mimi? Au usinivuruge bwana. Mimi nishachanganyikiwa sasa hivi sielewi.
Mke wangu. Mke wangu. Mambo gani sasa?
Wewe ndo mtu mkubwa, wewe ndo mtu wa familia. Wewe ndo baba wa harusi. Umekuja hapa una shida au tuna shida. Naanza mimi tena? Sio kweli bwana, nikosea.
Basi Aisha. Naona ushaanza. Mama Mdodo, sisi tumekuja tuna shida. Tena tuna shida kubwa sana kuhusu mwanangu. Najua unajua magumu gani anayapitia mwanangu. Hata hivyo amepoteza kumbukumbu yake. Kwa nahitaji msaada wako uweze kutusaidia mama Mdodo.
Kwanza niwape pole. Poleni sana kulingana na changamoto ambayo mnaipitia. Lakini pia niwatoe tu wasiwasi kwamba kuhusu tiba hapa kwangu, japokuwa sio rahisi hivyo, kwa sababu Nanguma ni mtu ambaye kama ni huyu kwenye uchawi tuseme kwamba ameshafuzu, lakini tuendelee kumuomba Mungu tuendelee kufanya tiba. Mtoto wenu tunajitahidi kufanya tiba ili aweze kurudisha kumbukumbu, lakini na nyinyi mkazane kumuomba Mungu kwa sababu kila kitu tumtangulize Mungu kwanza, ndo mengine yafuate.
Ni sawa. Nitoe shukrani sana mama Mdodo kama utatusaidia. Tupo kwenye kipindi kigumu sana. Sina amani. Nateseka sana mimi. Majukumu makubwa yananielemea mimi. Tena ni mazito.
Inabidi kesho mje saa 7, yaani mjitahidi sana muwahi.
Mama Mdodo, hiyo kesho saa 7 tuje vipi? Labda kuna chochote kitu tuje nacho au tunakuja tu kama tulivyokuja sasa hivi hapa?
Kuhusu tiba hiyo sio nani sana, sema nakukumbusha kwamba mkija msikose kuja na chochote kitu, maana unajua tena tukifanya tiba bure kabisa ni uongo. Naona kama tunadanganya mikoba. Kwa hiyo kidogo angalau kipatikane cha kuweka pale, alafu kuhusu vitu vingine hapa ni nyumbani kwake. Kuhusu labda kuku au labda kunahitajika yai, msiwe na wasiwasi, hicho kila kitu kipo, labda tu kidogo kipatikane.
Kabisa. Kuhusu mimi naelewa. Labda jua kuna vitu vingine maana wataalamu nyinyi mna mambo yenu.
Anazungumzia kuhusu labda kuku. Ndio alichouliza yeye mume wangu. Lakini hiyo kuhusu hela tutakuja nayo maana tuna shida sana. Japo mtoto wetu kwenye hali ngumu sana na tunaumia, japo hivi hapo umetuchekesha kidogo, lakini tuna magumu, ila kucheka sehemu ya maisha tu.
Jamani, poleni sana. Mimi najua kwamba nyinyi huwa mnajisikiaje. Najua. Pole sana mama harusi. Na ukubwa huyo ndugu yangu, na ukubwa baba harusi. Yaani changamoto kwenye maisha ni muhimu. Mungu amepanga upitie hapa ili ukutane na mama mdogo, ukakutana kina Nanguma, ndio hivyo maisha yanavyokuwa jamani. Haya haya
Kaka, historia yote ambayo nilikuwa naisikia leo nimejionea mwenyewe kwa macho yangu. Nimemshuhudia mkunga amepigwa na kibanzi.
Mkunga amepigwa na kibanzi?
Ndio kaka, na tena kibanzi ni kina kifo kibaya sana, yaani mpaka naogopa. Na kaka, hivi msitu wa kibanzi ni ambaye anaumiliki ni nani? Na mbona anakuwa na hata ile roho ya huruma kwa hapa hapa ni kijiji?
Nyanzige dada yangu, kabla hujaendelea, ninachoshukuru leo hii umejionea mwenyewe. Kipindi na kueleza na kukwambia, ulikuwa unaniona mimi ni mnafiki, muongo. Kwa vile umeshuhudia mwenyewe. Yaani nilikuwa nawaza na kufikiri toka ulivyopoteza mjomba au tulivyopoteza mjomba, utaniambia siku moja tuondoke katika hichi kijiji. Lakini naona naye dada umebaki baki tu. Hebu jaribu kufikiria kwanza tuondoke.
Kweli kaka, unachosema uko sahihi, lakini mkataa kwao ni mtumwa.
Sawa, mkataa kwao ni mtumwa, lakini hichi kijiji kishakuwa kifai dadangu, tena kifai kabisa, na ukifanya masiara kibanzi kitakuja kitumalize wote. Hivyo basi tufanye hima tuondoke, na kama utaki baki, mimi naondoka zangu, ila jua kibanzi kitatumaliza.
Mara nyingi nakuona una matumaini makubwa sana ndani ya kijiji changu. Unahisi unaweza kufanya chochote?
Mimi nimekuja kwenye kijiji hiki kama mkombozi.
Mkombozi? Mkombozi uliyeshindwa kujikomboa mwenyewe?
Kwa sasa kilichobakia ni vitendo tu na sio maneno.
Nataka kuona.
Akaolewa kwa nguvu zisizoonekana, kwa kisasi cha vizazi vilivyopita. Machozi yakawa mto usioisha, lakini giza halikusikia kilio chake. Watu walitaka kuondoka kijijini, lakini njia zikafungwa kwa uchawi. Walitembea mchana na usiku, lakini walirudi walipoanzia. Nanguma Nanji akasimama peke yake, akiwa na moyo wa kupambana. Akainua mwanga dhidi ya giza, kupigania maisha ya watu.
Ehe, haya vipi?
Nisaidie.
Nikusaidie wewe? Umesahau siku zile, umesahau eh? Ukaniweka pale katika pembe pat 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 kule, mimi nikaumia pale. Leo naona yani wewe leo mimi nikupe msaada wewe, mzee wewe. Ita mipembe yako. Kapatikana leo ujanja wote nani ukamweza? Kumbe kuzidiana eh? Tena usiniombe sana na ukiniongeza kuniomba sana kushinda bonge zege wewe. Au nikuvunje miguu yenyewe hiyo. Hapo hapo ndio ulipopata unafuu. Eh. Kumbe naona umiaga hawa eh. Ujanja wote yule. Leo nenda anakuja kabisa nisaidie. Nisaidie. Sasa umeniumiza. Pumbavu. Ah, leo nimemokota yule mzee tena kama Mungu tu aliniambia pita huku, kumbe nikaona na yule nilipiza kisasi. Atajua mwenyewe. Tena hayo ukawahadithia wenzio. Tena kaambia cha wenzio kabisa kwamba leo nimesuguliwa mitatu, leo nimekusugua mitatu. Ah, lile zeno nimeliweza sana lile.
Mzee Kojagale, unatakiwa kwenda kutoa kile kitu ambacho umekiweka kule nyumbani kwangu.
Kojagale mwenye kibaro kipete. Sasa mimi nimeweka kitu gani mjukuu yangu?
Mzee Kojagale, mimi nina akili timamu mpaka nakuja kukufesi hivi, kukuambia kwamba ukatoe kile ulichokiweka pale nyumbani kwangu. Ninamaanisha
kijana, wewe baada ya salamu unaanza kunitukana tukana, hata salamu nisalimii.
Mzee, vijana wa sasa wanasema salamu haitii mimba. Unasikia? Hakuna haja ya salamu. Nimekuambia hivi, nenda katoe kile kitu ambacho umekiweka pale nyumbani kwangu.
Kitu gani nimeweka? Unamaanisha mimi chawi? Au kitu gani? Nena gani ndugu yangu?
Mimi ninavyozungumza hivyo nina akili zangu timamu. Ninafahamu kila kitu unachokifanya wewe mzee Kojagale, kwamba kuna kitu umekiweka pale nyumbani kwangu na ndio maana nakwambia nenda kakitoe. Wewe ni mchawi.
Sasa wewe kijana unataka kunifanya nini?
Leo hii hapa hapa nilipokutana na wewe tunagawana majengo ya serikali.
Utanifanya nini? Kwanza hapo ulipo uniwezi kiuchawi, uniwezi kipesa, uniwezi kichochote, hata nguvu una kunizidi mimi wewe.
Mzee Kojagale. Unifanyia mimi?
Kienzi.
Kafungwa miaka mingi msituni na hana uwezo wa kutoka, wa kumtoa huko ni nani? Na mganga anataka madaraka. Ona vitovu vya watoto vyatolewa, na yule binti kagoma kuolewa. Chanzo ni mganga. Vifo vya watu vyatokea hadharani, maiti wanaziokota. Chanzo ni mganga. Kwa nini yote unatutendea? Tulikuamini sote, vibaya watutendea. Sio kwa wazee wakubwa, hata vijana, wasichana wadogo kwa wavulana. Nini chanzo? Nataka maelezo.
Watu walitaka kuondoka kijijini, lakini njia zikafungwa kwa uchawi. Walitembea mchana na usiku, lakini walirudi walipoanzia. Nanguma Nanji akasimama peke yake, akiwa na moyo wa kupambana, akainua mwanga dhidi ya giza, kupigania maisha ya watu wake. Mapambano.